After kuanalyze hii political situation in Kenya and take it to the bank and take a loan with it, mimi sai huwezi nisikizia. Me, I'm going to support Raila Amolo Odinga. Akisema kuingiwe handshake, I'll support it. Raila akisema wanaazimio leaders wanaingia handshake na William Ruto, mimi naenda kuisupport because I'm so disappointed. Young people wameperish kwa street, wameperish wakiandamana juu ya finance bill, only to come to realize kumbe hii yote the end game ilikuwa ni watokee after finance bill, mtu fulani asaidiwe kushika power. Never. So Raila akisema ako handshake na support. I'm back to my mode. Na support Raila Amolo Odinga. Gen Z support mutaipata kama muta remain true. Siku si una condemn huyu leader, huyu haulizi. Unasema toa huyu, ule mwingine usemi hatolewi, na bado unataka support ya Wakenya. Sisi si wajinga. Let me tell you, if Raila anaambiwa asishikane na Ruto, tunataka kuona wengine wakiambiwa hivyo, na kama hawaambiwi hivyo, then sisi, mimi narudi kwa Raila Amolo Odinga wangu mwenye nimekuwa nikisupport for a long time. Hii mambo ya kusema Gen Z is a coded, nimegundua it's a code, and take this to the bank and take a loan with it. It's so unfortunate. Sa ile unaona vijana wameperish kwa street, kumbe the game ni mtu fulani apewe kiti after mwingine ameacha. No, sahii nikisikia Ruto na Raila wanashikana, me I'm at peace. Na watu govern vizuri, me I'm at peace. Sina maneno zingine. Juwezi niambia huyu aende tuweke huyu ama tuweke military. Nyinyi wacheni hiyo maneno.